Wacheni niwaambie, nyonga, nyonga hiyo kitu. Nyonga, na hata ukitaka chukua tayo ichome. Nyonga si ni kitu yako. Nyonga usikie utamu, kwani ukufe kama hujasikia utamu? Ho, mi hata naambianga dadi, mimi afadhali tunyonge tusikie utamu, hata tarumbeta ikipigwa inapigwa kama tunasikia utamu. Lazima Mungu akikuja, tarumbeta tu ikilia tu hivi, nimeshakaa yangu ya mwisho basi. Tarumbeta inalia hivi, nimekaa kama mashoti 10 hivi. Niko mbinguni, niko msafi, niko rela. Hata kama ninapelekwa kwa moto, nasema tu ni sawa, wacha niende kwa moto, bora nilikam. Wacha niingie kwa moto, bora nilikam. Imagine unaenda kwa moto hujaikam, usikii utamu wa raha, usikii unaka. Mi hata naweza ambia Mungu, sawa Mungu nimekosea, niweke tu kwa moto direct kwa sababu nimekaa. Mimi simwambie niko kwa group ingine ya wamama hadi wamama wa ma 60s wananyonga, wananyonganga. Alafu unajua ni wazee, hizi manyama zinatetemeka. Acha nionyeshe. Hizi manyama huku, si unajua huku hizi manyama zinatetemeka. Sasa unapata mama inaitwa demo, anatudemoni, ukienda kwa bafu, ekelea kioo hivi chini, alafu angalia hivi, ipige kofi, anza kunyonga. We, wacha niwaambie, tarumbeta ipigwe madada zangu kama mmesikia utamu. Na kama hujaisikia utamu, hakuna venye mwanaume atakupea utamu. Jifunze kujua utamu ya mwili wako iko wapi. Ndio maana nawaambianga hivi, mwanamke jiguzeguze.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, sasa hivi Milly wa Doc ameweza kuzikwa guys, na aliweza kuzikwa Nakuru katika makaburi ya serikali. Unaona, alizikwa kinyume na wili yake. Yeye mwenyewe aliwahi taka akikufa achomwe, kwa sababu hakutaka matanga yake watu wakuje wa familia na pia vile vile watu ambao wanajiita marafiki, kwa sababu alijua kwa hii dunia hakuna marafiki na pia vile vile hakunanga kitu kama watu wa familia. Unaona, ndio kwa maana akachoose wakati atakufa achomwe na jivu yake waende nayo ikiwa kwa kakasuku namna hii, wapulize kwa bahari iende na upepo. Lakini wakati sasa aliweza kukufa, ladies and gentlemen, sasa hivi ashazikwa Nakuru, sasa hivi ako rested, lakini amezikwa against her will. Mtoto wake kwa jina Brian, ladies and gentlemen, aliambia familia, wacha nikuambie, kama mama yangu alikuwa anataka achomwe wakati alikuwa uhai angetuzaa. Mimi siwezi nikachukua mama yangu ni mchome, na ili hali mimi ni kijana na expect siku moja nioe na nitazaa watoto wenye my friend nitakuwa naambianga nyanya yenyu walikufa. Hawa watoto watataka hata niwapeleke kwa kaburi ya nyanya yao waione pia vile vile wapeane their respect to their grandmother. Nitawapeleka wapi? Nitawaambia waangalie tu juu mbinguni, mama yao alipulizwa na akaenda. Nitakuwa nawapeleka mahali alikuwa cremated, waende huko hivyo waombee huko. So kijana alistand the ground, akaambia familia hizo story madhe alikuwa anasema hizo ni story nitazichukulia kama story za content kwa TikTok, lakini mimi mama yangu lazima azikwe mahali ambapo kaburi yake nitaikorogea, nitaandika jina mzuri, nitakuwa natembelea mahali pale time to time nikienda kupeana my last respect, unaona, kwa kunizaa. Sababu mimi kama yeye hakupendwa na watu wa kwao, mimi nampenda, unanielewa? Mimi nampenda. Kwa hivyo Brian aliweza kushikilia dada yake mkono pamoja na TikTokers wenye walichanga pesa mingi sana za ku make sure ya kwamba mama yao amepata a befitting burial, kuona kwamba ameweza kukua laid to rest. Unaona hao TikTokers sasa hivi guys, let me tell you, washarudi kazi zao za kawaida na wameenda kuendelea na content yao sasa hivi guys, washaanza sasa kuchamba hiyo matanga. Unajua TikTokers ni mtu na ambaye anakuchangia, anakusaidia, lakini baada ya kukusaidia baadaye lazima akuchambe, kwa sababu nothing goes Easy ama nothing comes easy on TikTok. TikTok ndio uweze kupata pesa, my friend, lazima ukubali kupitishiwa aibu, unaona? So sasa hivi guys, tumeweza kuona ya kwamba mtoto aliweza kusimama kidete na amezika mama yake kwa kaburi, unaona, akiwa single handedly, kwa sababu TikTokers walimwambia usijaribu kuhusisha familia, kwa sababu hiyo familia ingekuwa wazuri. Mama ya msichana kitambo, wakati alikuwa uhai, mama ya Milly alifyekwa na lori, alifyekwangwa na lori na akakufanga. Na wakati alikufa, ladies and gentlemen, yule uncle mwenye na ambaye alikuanga mkali, yule uncle mwenye sijui alibakanga huyo, unajua Milly alibakwangwa na uncles, lakini sasa kuna uncle mmoja mwenye pia yeye ndiye alikuwa mubaya sana. Huyo uncle baada ya mama Milly kugongwa na lori huko Nakuru kwa ile mteremko ya pale kwa bridge, ladies and gentlemen, akafyekwa na akakufa. Inasemekana baada ya mama ya Milly kuweza kuchotwa na lori ya Kanjo, kwa sababu mama ya Milly alikuwanga na shida ya masikio, hakukuanga anasikia vizuri, na alikuwa na wamama na walikuwa wamama wa soko, walikuwa wanatoka kwa soko wakielekea nyumbani. Bahati mbaya mama ya Milly alikuwa mbele na nyuma kulikuwa na mama wengine wa soko wawili. Sasa lori ilitoka huko ikiwa imekata brakes na ikajaribu kupiga honi watu watoke kwa barabara. Hao wamama hawakujua ati mama Milly hasikii. Hao walitoka tu kwa barabara na wakawacha mama ya Milly pia kwa barabara, na hiyo gari ilikuwa inakuja zigzag kwa barabara ikapita na mama yake na ikamuua. So unaona, wakati familia ya kina mama ya Milly ilikatanga kuzika mama ya kina Milly ati kwa sababu ati ni Milly ndio amemuua kwa sababu ya ile utajiri alikuwa amepata that time, wakakataa kumzika. Na yeye Milly alikunywa pombe na akasema sawa, it's okay, no problem, mmemkataa, mimi nitamzika, na akamchukuanga na akaenda akamzika. Pia wakati alimzika hakujua ya kwamba ati ule uncle mwenye alikuwa anasema Milly ni Illuminati. Huyo uncle alikuwa mmoja, lakini hao wengine wote hawakuwa na shida. Sasa Milly akachukulia ya kwamba ni familia mzima ndio imefanya nini, ndio inasema yeye ni mtu wa Illuminati, amesacrifice mama yake for money rituals. Sasa wakati alienda akamuzika tena haraka haraka tena tena, ndio akaharibu zaidi. Sasa wakasema basi amemuzika kwa sababu anajua ni nini alimfanyia. Unanipata? Sasa kutoka hiyo siku, ladies and gentlemen, kutoka hiyo siku Milly wa Doc, kutoka hiyo siku Milly wa Doc hananga nini mzuri na familia yake, unaona, hananga uhusiano mzuri na familia yake. So amejingi kusema ya kwamba yeye hananga marafiki, hananga madada, yeye kwa hii dunia tu ni yeye na watoto wake wawili, unanipata? So yeye ni mwanamke ambaye amemisi mapenzi ya baba na ya mama na pia ya familia. So sasa hivi unaona after kukaa kidogo, huyo uncle pia alikuja pia hata yeye akafyekwa pia na lori pia akakufa pia. Yule mwenye na ambaye alikuwa anachukia mama yake pia yeye alikuja pia akafyekwa na akakufa. Sasa you can imagine yule uncle mbaya mwenye alikuwa anaambia watu wengine wachukie Milly kwa sababu ni bastard, alikuja na mama, unaona? So huyo uncle alikujanga akakufa. Sasa hii familia ingine haina ubaya na Milly. In fact hata Milly inasemekana hata amekuwa akisimama na familia yake sana. Amekuwa akisimama na familia yake sana kwa muda. Kwa hivyo Milly hafai kusema ya kwamba ati hataki watu wake wakuja wamzike. Yeye kwa roho yake ni yeye anajiambia ni wabaya, lakini hao kwa roho zao ni wazuri. So walisimama na familia na waka make sure Milly amezikwa. Kesi baadaye, my friend, kesi baadaye. So ni uchungu sana, ladies and gentlemen. Hiyo matanga ilikuwa matanga ya kukata na shoka, na watu wengi sana waliweza kuenjoy sana, unaona. So wakati Milly amezikwa nini against her will, na sisi pia wambea pia hii story yake pia tunataka tumalizie pia, kwa sababu tumekuwa tukiongelelea kwa muda. Wacha sasa tuone sasa vile TikTokers wataweza kusaidia watoto wake, kwa sababu sasa hivi hawana baba na hawana mama. Ule mwanaume kwa jina Doc mwenye ambaye alikuwa anamkulanga hata live kwa TikTok, ule mwenye na ambaye sasa alikuwa anasemanga hata wakiwa na nyege walikuwa hata wananyonga wanafanya nini. Yule mwanaume guys mwenye alienjoy huyu mwanamke wakati alikuwa uhai, ladies and gentlemen, huyo mwanaume na baadaye akakuja akamtendea ile kitendo yenye alimtendea. Imagine hata hakukuja hata kwa matanga, hakukuja kwa matanga. Na pia ule mwanaume pia mwenye Milly alikuwa anasema sasa wako na yeye a single father, bwana yake bibi yake alikufa na akamwacha na watoto wawili, walikuwa kwa relationship na yeye mwenye sasa ni baba ya yule mtoto mwenye alikuwa kwa mimba kwa tumbo yake, mwenye ile tumbo sasa ile mimba yenye ilimuua.
Huyo baba pia hata yeye mimi hata sikumuona hata kwa matanga. Mimi hata sielewi huyu Milly alikuwa anaishi maisha ya aina gani. Ufiche mwanaume. Wanawake wenye mnanisikiliza hapa, ukiwahi kuwa kwa relationship na mwanaume, my friend, anika mwanaume kwa mtandao watu wamjue. Hii mambo ya kuficha ficha tu mwanaume kwa mtandao. Sasa ona, ulimficha wakati ulikuwa uhai, alikuwa na kukulanga, ulimficha. Sasa hivi umekufa na pia familia pia imemficha. Umezikwa pia huyo mwanaume ukiwa umemficha. Sasa nikuulize, huyo mwanaume hata akitoka mahali penyako aenda adanganye mwanamke mwingine ya kwamba nimekupenda, huyo mwanaume atawahi jua ya kwamba Milly wa Doc alikuwanga anadate huyo mwanaume? Wanawake please, hata kama nyinyi mna pesa zenu, wacheni ujinga. Ukipata mwanaume mmependana naye, chukua mwanaume, weka hapo mwanaume watu wamuone. Wacha huyo mwanaume tujuange yeye ndio mtu wako. Hii mambo ya kumficha, what if you die tomorrow? Sasa ona huyu mwanaume ataenda tu azime simu, watoto wake watakuwa wanampigia simu, na hakuna siku hao watoto watawahi kuja kwa mtandao waseme ati wamelengwa na stepfather. Na already Milly wa Doc alikuwa ashafanya wedding na yeye. Huyo mwanaume ako wapi? Tulikuwa tunaona tu akisign ma wedding sijui nini, lakini sura ya huyo mwanaume hatujaiona. Wanawake, wanawake, mnasemanga mko na akili, lakini ai, hii akili ya Milly wa Doc hata sijui ilikuwa akili ya aina gani. But anyway,
Kama una date, date mtu mwenye ako kwa side yako. No matter what, mtu ako kwa side yako. As you all know, hii TikTok hakuna matusi sijapokea. Nimepokea matusi yote. Ya kwanza ilianza kwa mtu wangu, alitukanwa, mkasema venye analala na patients, mkasema venye kila kitu mlisema. I stood for him. Nilikuwa nalia akitukanwa, ni kama ni mimi natukanwa. Yake ikaisha. Sasa mimi ndo nikaanziwa. Hakuna matusi sijapokea. Na watu wananitusi, siwezi sema ni watu wa mbali, ni watu wa karibu, na most ni ma colleagues wake, na most ni ma ex wake. Now kuna ex wake wa kwanza alikuwa na guts hadi ya kuni inbox, anaitwa Mishi. Walisoma na yeye huko Meru. Mimi sikuwa namjua. After hiyo message iliingia kwa TikTok inbox yangu, nikamwonyesha, akaniambia mama, huyu ni ex wangu tukiwa campus. Nika block kidogo kidogo. Mwingine anaitwa Mercy pia ka create account akanitukana. Sikuwa nawajua, jueni sijui hao wasichana, sijai kutana na wao. Mi vile niko sinyamaziangi kitu, huwa nikinyamazia naumwa na kichwa. Nikaonyesha tena dadi, akaniambia huyo ni ex wangu, tulikuwa na yeye hadi internship wapi, Medi Nakuru. Nikanyamazia. Mnaona mpaka hapo, si ati mtu wa mbali. Haya, watatu ni ule mwenye alikuwa ameoa, pia message zikaingia. Nikakumbuka mimi hajanionyesha sura za maex wake, mi najuanga ako na maex. Kaonyesha, kaniambia he, huyu si ni Esther, ule mwenye nilifanya naye wedding, ule mwenye nilifanya naye wedding. Nikanyamaza. Na wacheni niwaambie, after kunyamaza hiyo ikutosha, hiyo matusi, na hapo ninatukanwa venye mi ni mzee, venye mi ni husband snatcher. Acheni niwaambie, mi nikikutana na Zack hakukuwa na mtu, sikumnyang'anya mtu, na mimi sikuwa na mtu, nilimpata akiwa peke yake, na haikuwa hatia kwangu kumpenda ama tupendane. Ilienda venye kulienda, tukaanza kuishi pamoja. Tulikuwa na plans zetu za maisha. Hiyo nimetukanwa mpaka Kilimani Moms, Smart Girls, kila mahali. Na nyamazia tu, ikafika mahali kaona imeaffect nani? Imeaffect Doc. Doc akasema mi ni post basi vitu zangu, but nisiwahi fanya nini? Nisiwahi mpost. Nikasema ni sawa, kwa sababu alinipata mtandao na hapo ndio mi hufanya kazi zangu zingine. Nikaendelea kupost. Nimekaa kitu kama 3 months sijapost daddy, but we have been together until sasa hii 2 weeks ndio tume break up.
Na chanzo cha kufanya si to break up. My friend, always make sure you're dating your best friend. Never date a narcissist. Never. I can never. It's so painful. Ilianza na hivi. Nilipokea simu. Hiyo simu ilikuwa kwa hii namba. Where is that number? Wait a minute. Haya, nikapata message kutoka kwa hii namba. 0743205852. Nasikia kapata message. Akaniambia si unakuwa ukijifanya. Saa hii si umeachwa. Kumbuka hiyo time si ati tumeachana, ameenda kwa hiyo nyumba ingine, hiyo nyumba ndogo. Nikakaa chini nikajiuliza, mbona kila time dadi akienda hata kuchukua kitu kwa hiyo nyumba ingine inakuwa maneno, naanza kuambiwa maneno. Kidogo kidogo the same number ikaniambia hata huyo Sharon wanafanya naye kazi ameniambia saa yako na mwanamke wapi kwa nyumba. Sharon ni nurse mwenye pia ni mtu ashai, sijui kama ni yeye ama ni mtu pia. Hiyo jina Sharon ishainitukana sana kwa mtandao. Hiyo namba hakutosheka, akanitumia hadi namba ya huyo Sharon 0703193404. Kuangalia kweli ni Sharon. Kumbuka huyu mwenye namba imeishia na 52 alikuwa ex-wife wa dadi. Kidogo kidogo, kumbuka huyo namba sina hiyo namba ya huyo ex-wife, hata tuko related, sina kabisa. Nikatoka nikaforwardia Doc your message. Doc alienda akaambia one of our friends ati mimi ndio nina create hizo namba na hizo message. Sasa nauliza aje, mimi ni Mkisii, huyu Sharon ni Mkale, huyu Esther ni Mkikuyu, we are not related. Nitakuwaje na namba ya mtu mpaka na access najitumia message? Hiyo ndio kitu inaniuma. Like nimekwanga kwa hii vita peke yangu, mpaka saa zingine nikitukanwa na kuingia kwa akaunti ya dadi ni pretend mimi ni yeye, like nijidefend, yani najifanya dadi ndiye ananitetea, like hajainitetea, mimi ndio nimekuwa nikijitetea. Nikamwambia kidogo kidogo, maid mwenye alikuwa wao, huyo ni wa 3 years ago, anaitwa Susan, akanicall. Namba yake ni 074 200 574, anaitwa Susan. Akanipigia akaniambia, ambia huyo bwana wako pesa alichukua kutoka kwa Esther. Esther sasa ni huyu mwenye namba imeisha na 52 na alikuanga ex wife wake, umrudishe. Mi nikikutana na Doc sikukula pesa yake, sikumpata na do, nilikuwa tu na do zangu, hata kama zikuwa mingi nilikuwa na do yenye dadi amenisaidia nazo, siwezi sema zilitoka kwa huyo mwanamke cause walikuwa wameshaachana 3 years ago. Nika text Doc nikamwambia pia huyu Suzy ni mimi na create hizi message, pia huyu Suzy ni mimi na create hizi message, sijui hawa watu. At least huyu Sharon namjua, aliwahi kuja kwa nyumba mara moja na aliingia ile na iliingia akuingia na respect, like alionyesha tu hadharani she doesn't like me and she has no she doesn't care. Hadi nika complaining nikamwambia dadi, mimi sijapenda venye udem ameingia kwa nyumba mpaka direct jikoni, at least akwe na boundary. Huyu dem mwenyewe huyu Sharon mwenye anafanya vali, dadi mwenyewe amekuwa akiniambia hata ma ex wake hawajawahi mpenda. Mimi mwenyewe nimekuwa nikimwambia tafadhali, ama huko tuone kama maneno zitakuwa nini zitaendelea. Like aski, mimi tu ndo nimekuwa kwa hii fight. Imefika mahali mpaka patient wa dadi ako involved, anaitwa Ivy. Namba yake ni 07 40 400 867. Like hawa watu wote wameni surround, sina na kitu inaniuma, mtu mwenye najua napenda ama mtu mwenye anafaa anitetee anakuwa against mimi, anasema ni mimi na create hizo message, ni mimi najitumia. Nataka tu kuambia hivi, if anything happens to me, if anything really happens to me, cause sioni kama hata December nitafika, nimechoka. Nataka tu nilale peacefully kwa nyumba yangu, muambie wakujie mwili wangu. Nimechoka na wameachieve kenye walikuwa wanataka, wakujie tu mwili, wakule kama watataka ama wafanyie kenye watataka. Na wewe Zack, Mungu atakulipisha. Malama niko nazo, madawa.